Baadaye usimamizi wa vyuo unatarajiwa kutoa mwelekeo wa namna wanafunzi wengine watakavyorejelea shuleni. Vyuo hivyo vinatarajiwa kuzingatia masharti na kanuni mapya yaliyowekwa mtazamaji ama zilizowekwa na Wizara ya Afya kupunguza kusambaa kwa korona, kama kupima joto, kuhakikisha usafi wa mikono kila mara na kuweka umbali unaostahili baina ya wanafunzi. Kwa sasa tuungane na mwandishi wetu Elvis Kosgei anayetufuatilia taarifa hii kutoka Eldoret. Elvis, vyuo maeneo hayo pengine vimejitayarisha vipi kwa ufunguzi wa siku ya leo kama ilivyoratibiwa na Wizara ya Elimu? Tufahamishe.
Naam, tumezunguka shule kadhaa ama vyuo kadhaa hapa katika kaunti ya Uasin Gishu na kuna vile vyuo vya binafsi pamoja na vile vyuo vya umma. Itabainika kwamba katika kaunti ya Uasin Gishu tuna chuo kikuu cha Moi, chuo kikuu cha Eldoret, tuna chuo kikuu cha Catholic ambayo ni chuo cha binafsi, kuna chuo kikuu cha Mount Kenya, miongoni mwa vyuo ambavyo viko katika kaunti hii. Na tumezungumza na baadhi ya wadau, wanasema kwamba ni mikakati ambayo imewekwa ikibainika kwamba wanafunzi hasa wa mwaka wa nne ama mwaka wa mwisho wanatarajiwa hii leo basi kufika. Na tumeona kwamba katika pitapita zetu tumeona wengine wakiingia hasa labda, lakini kwa uchache, labda kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi na bado labda kuzingatia zile sheria ambazo zinahitajika. Hapa ni katika chuo cha Nwai cha Eldoret Technical ambapo tumefika tu kubaini jinsi wanafunzi walivyofika, na kweli tunaona japo ni idadi ndogo, tunaona baadhi yao wamepiga foleni hasa hapa ili kupata ule usajili kutoka kwa mhazili hasa katika chuo hichi ambacho kiko mjini Eldoret. Na nitazungumza tu na mmoja ama wawili wanafunzi hapa watupe tathmini. Naona wamejaajaa, labda wamejiandaa kivipi kama watakuwa wanafuatilia ama kuzingatia vile vigezo muhimu ambavyo vimewekwa na Wizara ya Afya. Binafsi yako nakuita nani? Naona kwamba umeingia kwenye chuo, uko mwaka wa gani, unasomea nini na umejiandaa kivipi?
Mimi naitwa Boaz, niko nasomea electrical engineering. Tumekuja hapa kuja kuregister exams za July series. Tume keep social distancing, tunapata shule iko sawa, sanitization iko sawa pale nje, wanapima joto. Tumefurahia jinsi ilivyo.
Je, umekaa nyumbani kwa muda gani na athari ya corona imekuwa nini hasa kwa masomo yako binafsi? Imekuathiri kivipi?
Nimekaa nyumbani kwa muda wa miezi 6. Athari ya corona imeniathiri kimasomo kwa sababu ukiwa nyumbani online learning kidogo inakuwa tatizo kwa sababu ya simu. Wengine hatuna uwezo wa kununua bundles za kutumia.
Naam. Kwa hiyo imekuwa changamoto.
Imekuwa changamoto kubwa zaidi.
Asante sana, naomba uketi, acha nizungumze na mwingine. Bwana, wanakuita nani? Umesikia baadhi ya changamoto wamesema kwamba yale masomo ya mtandao kidogo yamepiga chenga, manake kuna matatizo ya kuhusiana na mtandao. Binafsi yako athari ya corona imekuwa vipi na umejiandaa vipi na unasomea nini?
Mimi kwa majina naitwa Crispus Juma, ni mwanafunzi wa kwanza. Nimekuja kujisajili kwenye kozi ya ICT na nimekuja hapa, nimeshukuru sana kwa makaribisho ambayo tumekaribishwa kwenye chuo hiki. Pia kama njia moja kukabiliana na ugonjwa wa corona, nina barakoa hapa. Pia wale wapima joto kwenye mlango wako ange kuona pia tunakabiliana na ugonjwa wa corona. Kama njia moja pia kupata elimu yangu, labda kwa sababu ya ukosefu wa karo nitakuwa nasomea nyumbani ama online studies, kwa sababu kulipa kodi ni kama inaenda kukua tatizo kwangu sana kama mwanafunzi.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Mwisho nitamaliza labda na mdau mmoja hapa aweze anizungumzie hasa kuhusiana na jinsi walivyojiandaa. Naona kwamba kule uwepo wa masafa umezingatiwa, upimaji joto vile vile ni jambo ambalo limezingatiwa kwa kina. Je, ni yapi ambayo wanafunzi wa mwaka wa nne ama mwaka wa mwisho watarajie?
Okay, asante. We are receiving students on basically the fourth year students, but on the tertiary institutions, we don't call them fourth years. We actually call them the examination class because we have students for module 1, module 2, and module 3. Sir. So we are putting in place modalities. One, to consider the social distancing as advised by the Ministry of Health. And we're also expecting students to come back and take exams because we are beginning exams. There are students who actually went home without Doing the exams. They started their practicals, then they went home. Their exams are starting on, we have a rehearsal on Friday, then we are starting the exams on Monday, 12th. So you can see how serious is the deal. We have to really work very hard to put in place the measures and ensure that we are really social distancing. At the same time, we take care of the needs of our students, because it looks like Corona is not here to leave us very soon. Life must continue, but then we must strive to put in place modalities so that we balance both.
Okay, lastly, as an institution, have you put in place tough and innovative measures that will ensure you've complied with COVID-19 preventive measures?
Yes, sir. Rule number one, there is a ratio that we were given by the Ministry of Health vis-a-vis or working in conjunction with the TVETs, that we have running taps in a ratio of 1 to 50. 1 to 50, one tap for 50 students. We have a lot of taps and we've met the required ratios, and I believe we've superseded. We have also the thermoguns. We have to keep the records of every student as they get in and as they get out of the college. We've also put in place some measures like the timetabling. We are getting students in shifts because we have numbers, but then now we have to work with the existing facilities. So we have done what we call a shift or class shifts in classes. At the same time, we also have some modalities in a way like when a shift comes in the morning, they do their classes. By noon, they leave completely. Then we do fumigation. Then another shift come in so that we control the pandemic. Yeah.
Labda mwisho tukiangalia idadi ya wanafunzi walivyokuja, naona kwamba ni idadi ndogo. Mnatarajia wengi zaidi hasa inapofika mwisho wa wiki?
Yeah, you know what is happening, eh? Most of the students that are resuming now are the students that are due for examination. That is the March series. And you know that series is just started. Eh? So there are just a few students like us. We only have 400 students for March series. The bigger number is for July, eh? That they are resuming maybe from now until 19th actually. So they have a longer period of time. So that is the bigger number, and we expect that it's going to grow.
Asante sana. Na Mwambua ndicho chuo cha kiufundi ambapo baadhi ya wanafunzi ambao wamefika, kama alivyokuambia, japo idadi ni ndogo, tuliweza msikia huyo mdau anasema kwamba kuna idadi chache, hasa ikizingatiwa kwamba kuna mitihani ambayo inafanywa hasa katika vyuo vya kiufundi pamoja na vile vyuo vya anuwai. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, naorejeshea pale studioni.
Asante sana Elvis kwa hiyo taarifa kutoka maeneo hayo ya bonde la Ufa. Kwingineko ni kuwa wakazi wa Faza, kaunti ya Lamu, wameilaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kuchelewesha kukamilisha mradi wa mamilioni ya pesa.